Baada ya matokeo ya jana ambayo Yanga waliweza kupoteza kwa mikwaju ya penati dhidi ya Mamelodi Sundowns jana mjini Pretoria, mambo yamekuwa mengi sana na Afrika inazidi kupaza sauti kwa kile ambacho kilitokea mjini Pretoria baada ya Yanga kutolewa, lakini maneno yamekuwa mengi zaidi baada ya dakika 90 ambapo Yanga walikataliwa goli lao ambalo lilifungwa na mchezaji hatari kwelikweli Stephane Aziz Ki. Sasa moja kati ya mengi ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu ni taarifa ambayo klabu ya Young Africans wataitoa kuhusiana na mchezo huo. Taarifa ambayo Yanga wataitoa kwa kile ambacho kilionekana katika dakika 90, maana wengi wamewashauri Yanga kuweza kushitaki maamuzi ambayo yalifanyika katika mchezo huo, yani kutoa mashtaka, kushtaki kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, lakini pia kupeleka malalamiko yao hata katika shirikisho la juu zaidi duniani, inazungumzia FIFA, kwa kile ambacho kilitokea katika dakika 90 na kuamini ya kwamba Young Africans hawakufanyiwa haki katika mchezo huo. Sasa kubwa zaidi ambacho leo ni kujuze mfuatiliaji wa Battle TV ni kwamba klabu ya soka Young Africans wao kwa upande wao wameamua kuvunja ukimya, na rais wa Young Africans ameamua kuvunja ukimya na kuchana makavu live kwa shirikisho la mpira wa miguu CAF. Nazungumzia ambaye rais wa CAF ambaye ndiyo mwekezaji na tajiri mkuu, bosi wa Mamelodi Sundowns. Rais wa shirikisho wa mpira wa miguu CAF ambaye ni mmiliki wa Mamelodi ameingia kwenye tuhuma sana kwa siku hizi za karibuni, hasa hasa kwa timu yake ya Mamelodi vile ambavyo inakutana na vilabu vingine katika michuano ya Afrika, lakini pia ameingia katika tuhuma pia hata kwa taifa lake la South Africa kwamba anapendelea zaidi taifa lake, anapendelea zaidi timu ambazo zinatoka Afrika Kusini, lakini pia anaipendelea sana Mamelodi Sundowns. Imekuwa imeingia hivyo na wengi wanazungumza hivyo. Hata ukumbuke ya kwamba kwenye michuano ya AFCON mwaka 2023 2024 ambayo ilifanyika pale Ivory Coast, rais huyo alipelekewa tuhuma nyingi ya kwamba alikuwa anapendelea sana mechi ambazo alikuwa akicheza taifa lake, nazungumzia Afrika ya Kusini, yani alikuwa anahudhuria sana mechi za taifa lake kuliko mechi nyingine zozote. Nakumbuka kwamba Waarabu wa Morocco hao kwa kiasi kikubwa ndio walitoa tuhuma hizo kwa rais huyo. Sasa Young Africans kupitia rais wa klabu yao naye ameamua kuvunja ukimya na akisema ya kwamba Yanga kwa ilichofanyiwa ni uonevu wa hali ya juu, na kama shirikisho la mpira wa miguu CAF kama litaendelea kuwa kimya kwa kile ambacho kilifanyika, basi itakuwa ni dhahiri rais huyo atakuwa anapendelea upande mmoja. Hizi ni taarifa za ndani ambazo zimetokea Young Africans, ya kwamba president wa Young Africans anakwambia kwamba kwa kile ambacho kilifanyika mjini Pretoria, narudia kwa msisitizo, Yanga kuonewa kama ambavyo wananchi wameona katika dakika 90, na kama shirikisho la mpira wa miguu litaendelea kuwa kimya bila tamko lolote na bila maamuzi yoyote kwa waamuzi ambao walichezesha mchezo huo, basi ni dhahiri klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns watakuwa wamebebwa, lakini pia kutakuwa hamna haki yoyote, lakini pia watakuwa wanatengenezewa misingi ya wao kuchukua kombe hilo. Ukumbuke ya kwamba Yanga waliweza kushinda bao katika dakika 90 kupitia Stephane Aziz Ki, lakini likakataliwa. Lakini pia katika mchezo ambao ulifanyika Dar es Salaam kulikuwa na nafasi kama mbili hivi ambazo zilikuwa ni penati za wazi, ambaye mmoja alikutana nao Mzize, lakini pia refali ambaye alichezesha mchezo huo hakuweka mkwaju wa penalti. Kwa hiyo wananchi wameunganisha matukio ya mchezo wa kwanza, lakini pia mchezo wa pili wa marejeano, na hao yote wamehifadhi, na katika barua ambayo wameiandika wamelalamika yote ya kwamba Yanga imeonewa. Lakini ukumbuke mwamuzi ambaye amechezesha mchezo Wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, ndiyo mwamuzi huyo huyo ambaye alichezesha fainali ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka 2023 ambapo Yanga walifika katika hatua ya fainali, lakini mwamuzi huyo ndo alichezesha mchezo ule, lakini pia malalamiko pia yalikuwa mengi sana katika fainali ya msimu uliomalizika ya kwamba wananchi walionewa. Sasa hii imekuwa wananchi wanadhani ya kwamba ni mkakati wa mwamuzi yule akipangwa na Yanga, basi ujue kuna mkakati wa Yanga kufeli. Yaani kama mwamuzi ambaye anawekwa kwa mipango. Hata ukiangalia picha ambazo rais zinaonekana rais wa CAF akiwa na mwamuzi yule, inaonyesha kwamba kama mwamuzi amelipa fadhila hivi, kwa sababu alikumbatiwa kwelikweli kipindi kile ambacho Yanga wanacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kubwa zaidi ndio hivyo, kiongozi mkubwa wa Yanga Rais Engineer Hersi ameamua kutokukaa kimya na kupaza sauti na kusema ya kwamba Yanga inaonewa na ameamua kuvunja ukimya huo. Lakini ukumbuke kubwa zaidi ya kwamba Yanga wamepeleka malalamiko yao kwenye ngazi za juu zaidi ya soka duniani, nazungumzia FIFA, ya kwamba hawakufanyiwa haki katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi. Hivi ndugu yangu, kwa haraka haraka, timu ya rais wa shirikisho la mpira Afrika wako nyumbani kwao, hivi unafikiria utatoka kirahisi rahisi? Hayo ni maneno tu, lakini ukweli ndio uko hivyo, yani sio rahisi rahisi ambavyo utaweza kuwatoa timu ya Presda. Itakuwa aibu, naitoa nyumbani kwako, nyumbani kwao, aibu kubwa sana. Timu ambayo wamesajili wachezaji wakubwa, mabilion of money wameweka hapo, pesa nyingi zimewekwa. Utatoa kirahisi rahisi. Mabingwa wa African Football League Mamelodi Sundowns ambao walimtandika Wydad Casablanca 2-0 pale Pretoria, lakini kwa wananchi walifeli na Yanga walikuwa na nafasi ya kuandika historia kama isingekuwa uonevu kama ambavyo wengi wameona. Na uzuri ni kwamba Afrika imeona, waandishi wa habari wengi wakubwa barani Afrika wameona na wanalizungumzia Yanga imeonewa, lakini hata watani wao hapa Tanzania ambao mara nyingi hawaombeani mema Simba, nao wanakwambia kwamba Yanga imeonewa, ilistahili kupita kwenda katika hatua ya nusu fainali, lakini dakika 90 zilikuwa za mwamuzi, dakika 90 zilikuwa wanakuambia VAR ambayo ilikataliwa. Ile ni VAR kweli? Ilikuwa na maana gani? Wanakuambia wananchi hivi VAR ina maana gani kama imewekwa lakini sheria hazifuatwi? Sasa mfuatiliaji wa Battle TV, kubwa zaidi ndio hivyo ya kwamba President of Young Africans Engineer Hersi Said yeye ameamua kucharuka kwelikweli na kusema ya kwamba kiongozi huyo anapendelea timu moja na ataharibu mpira wa Afrika kama akiendelea hivyo hivyo. Endelea kufuatilia Battle TV, kuna mengi zaidi yatakujia. Mimi niseme shukran.